Akiwa katika kuendelea na media tour ambayo ameendelea kuifanya, mrembo kutoka kipande cha Kenya 254 Tanasha Donna Oketch ameendelea kufungua vingi sana ambavyo sisi watu wa nje tulikuwa hafahamu kumuhusu yeye, na of course kwa sababu kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwepo na stori nyingi sana kumhusu Tanasha Donna Oketch, ikisemekana ameopoa danga, anaishi kimalikia, amewa mjengo, anaishi vile vipi, yani vitu vimekuwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na Tanasha Donna Oketch anajaribu kufunguka kwa namna ama nyingine kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu yeye, kwa sababu anaona sometime akikanya sana basi watu wanaweza wakaashi na kupigia mstari kwamba huenda zinazoendelea kutrend mitandao ya kijamii zikawa ni za kweli. Kwa mara ya kwanza Tanasha Donna Oketch pia ameweza kutupa siri nyingine ya urembo ambayo sisi tulikuwa hatuifahamu. Yes, ni wajuzi tu. Siri yenyewe ni kwamba tunafahamu kabisa Tanasha Donna Oketch aliwahi kufanya ngoma na Alikiba, alikuwa kama video vixen, na ni moja kati ya ngoma ambazo ziliwahi kufanya vizuri sana kutoka kwa ngoma ya Nagaramia akiwa ameficha na Christian Bella. Ni bonge la ngoma, na ndani ya ngoma hii Tanasha aliapia kama video vixen, na kwa mara ya kwanza Tanasha amefunguka ilikuwa vipi mpaka akapia hiyo ngoma. Kwanza amesema kwamba kwa enzi hizo yeye alikuwa ni commercial model na alikuwa akilipwa kwa ule modo wake, na ile ndani ya ile ngoma hakufanya kama video vixen bali commercial model. Ndio maana anasema kwamba hawahi kufanya kazi ambayo angereact kama video vixen. Of course tunafahamu hawa ma video vixen kunawezekana ngoma ambayo wadada wanakuwa wengi wananingua na nini, lakini yeye hakutaka vitu kama hivyo kwa sababu alitaka kujidifferentiate yeye na ma video vixen na akaremain kuwa commercial model. Ndio maana pia anaingia kufanya kazi, alitoa condition kwamba wakitaka yeye apie kwenye ngoma yao kusiwepo na mwanamke zaidi yake yeye, na that's why kwenye ngoma utaona Christian Bella pamoja na Alikiba wote wamekula raha na kuplay party kwenye kuwa pia na Tanasha Donna Oketch. Na of course imekuwa ni ngoma nzuri na kali sana na ambayo pia mpaka hivi sasa ukiitizama ni kama imetoka jana tu, ina muda sana na inaendelea kufanya vizuri sana. Lakini Tanasha anasema pia kwamba kwa ngoma hiyo ya Alikiba alilipwa ameweza kulipwa dola za Kimarekani 1500 ambazo ni shilingi kama Tanzania milioni 3 hivi. So unaweza kuona kupitia kazi yake amelipwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Zoana hakikuwa much lakini alilizika. Yes, tofauti na yeye Tanasha kuzungumzia hiyo issue, lakini pia ameweza kuzungumzia issue ambayo ipo kati yake yeye na Diamond Platnumz of course, na ni kwa sababu amekuwa anauliza maswali sana kwamba je, Ikea akatakiwa kurudia Diamond Platnumz? Ya Tanasha anasema hapana, hatamani hata kidogo kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu tayari amefunga ukurasa huo, na anasema kuwa kwenye Diamond Platnumz ni kuifunika kuwa Tanasha kwa sababu obviously wengi wamemfahamu sana kupitia Diamond Platnumz, na angeendelea kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni dhahiri na wazi kwamba watu wangeendelea kumdescribe kama mtu wa Diamond Platnumz ili kumpatia. Lakini saizi anasema breakthrough yake imekuwa nzuri kwa sababu kwa hivi sasa watu wanamjua the real Tanasha Oketch na wanampa support na kumkubali kama yeye, na sio kwa sababu tu yupo kwenye maisha ya mtu fulani. Kafunguka mambo mengi sana Tanasha, ikiwemo pia ndoto ama plani zake za kuanzisha record label kipande cha Kenya 254, akisema kwamba itakuwa one of the very best record label ya Kenya, na amesema itadili zaidi na kutoa vipaji vya watoto wa kike kwa sababu industry ina watoto wachache wa kike, na yeye ameona kama moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game wa kike atawashika mkono watoto wa kike pia wana ndoto za kufanya mziki, na anaamini vipaji vipo na hasa hasa nchini Kenya 54 vipaji vipo kama vyote, na hivyo anaamini akiamua kutoa fursa ya watu kufanya kazi na yeye atapata vipaji vikubwa sana Na anasema kwamba anawapongeza sana Watanzania kwa sababu ni watu wa kitofauti sana na wameweza kumpa love ya kitofauti sana na wakamfanya pia apate experience ya kitofauti sana ambayo hakuwahi kutarajia kama wahi kuipata kwenye maisha yake. Lakini pia anasema kwa hapa TZ ana miss zaidi menu ama chakula cha Bongo. Anasema wabongo kwa kupika ni noma, salute. Na hivi nilikuwa mpenzi wa msosi, alikuwa akienjoy sana mapishi ya wabongo. Hicho ndo kitu ambacho anakimisi zaidi Tanzania. Lakini pia amesema ameweza kufocus zaidi kwenye kumpa ambacho anakitaka mtoto wake Nasib Junior, mtoto wa kwake yeye Tanasha Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz. Na anasema kumzaa Nasib Junior kumebadilisha vitu vingi sana kwenye maisha yake, na hicho ndo kitu pekee ambacho mimi nitakuwa grateful na ataendelea kusema anamshukuru Mungu kwa hicho. Lakini pia aweza kuzungumzia swala la ukaribu wake yeye na Jamal Gaddafi. Anasema ukaribu wake yeye na Jamal ni kwa ajili ya kazi tu. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa wakizusha story kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatoka na kazi ni ya Jamali ambaye ana pesa sana na ndiye amemfanya Tanasha aendelee kuvyo, waache kufanya hivyo kwa sababu mwisho wa wao yeye na Jamal Gaddafi hakuna kitu ambacho kinaendelea, na hizi story ambazo zina mitandao ya kijamii ni kuendelea tu kunogesha pe na kufurahisha mitandao, na that's why Tanasha hapendi maisha yake binafsi kuwa kwenye mitandao, kwa sababu huwa ka vitu kama hivi ambavyo vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia anasema yeye anamkubali sana Diamond Platnumz na always ana mapenzi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni baba wa mtoto wake na hilo halipingiki. Kwa hiyo ataendelea kumpenda for the rest of her life, na hata kama watu wataona anakuwa karibu na Platnumz, wasitengeneze hizo story ambazo wamekuwa kwa sababu pia juzi kati alionekana kumsupport Diamond Platnumz na story zikaanza kusambaa kwa wingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana tena anajaribu kujirudisha kwenye maisha ya Diamond Platnumz na anajaribu kufanya kwa namna moja ama kwamba aonekane anakuwa the best option ambayo Diamond Platnumz angekuwa kuichwa enda ikitakiwa achague kurudiana na mmoja kati ya baby mamas ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano. Kingine pia ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka kumhusu yeye ni kuhusiana na project zake mbalimbali ambazo amepanga zifanye kwa mwaka huu wa 2020, yani 2020, na ameweza kusema kuna nyimbo manne ambazo ni collab kubwa na wasanii kutoka hapa hapa Afrika ambazo anatarajia na anaamini zitakuwa one of the best ambazo amewahi kuzifanya. Na of course pia ameweza kusema Suni na Terrorist, moja ya ngoma ambazo zipo kwenye EP ya kwake na Tela EP ambayo aliachia miezi kadhaa iliyopita na ikatengeneza headline kama zote baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kukata toka katikati ya shughuli na kusababisha commotion na mazote kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia tuliweza kuona juzi kati tu aliweza kufunguka kuhusiana na issue hiyo na kusema kwamba Diamond Platnumz walipe, na zikatokea za hapa na pale ambazo pia zilipelekea Diamond kushindwa kuperform, akaamua kurudi TZ na kusababisha commotion kwenye mitandao ya kijamii. Lakini anasema hiyo sio tabu kwa sababu haikuzuia EP ya kwake Tanasha kufanyika, na of course imekuwa successfully, na atamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho kilitokea, kwa sababu kila kinachotokea ni for a reason, na reason zenyewe ndio hizo. Mambo yamezidi kuwa mazuri, milango mingi ya riziki imefunguka, na saizi tutegemee kolabo kama nne kutoka kwa Tanasha Donna Oketch na wasanii mbalimbali kutoka vipande tofauti tofauti vya hapa Afrika. Lakini pia tofauti na yeye kutoa ngoma, tutarajie pia Tanasha by I ataachia product ya kwake mwenyewe kabisa ambayo itakuwa under name of Tanasha Donna Oketch. Ni kitu kizuri na kikubwa sana, na amesema bado wapo kwenye kukijadili yeye na timu yake. Lakini pia kuhusiana na record label, tutegemee within these 3 years za mwanzo atakuwa ameachieve ndo ya kuwa na record label kubwa sana kipande cha Kenya 254, na ambayo pia itatoa na fursa kwa wadada wengi kipande cha Kenya. So pia amesema haitakuwa wanawake tu, hata wa vijana Wataajiliwa watapata mashavu ya kuwa signed katika record label ya Tanasha Donna Oketch, lakini priority kubwa itapewa kwa wanawake kwa sababu industry ina upungufu wa wasanii wa kike. Kafunguka mambo mengi sana recently Tanasha, lakini pia anasema amejitahidi kuwa na exclusive nyingi kwa sababu anaamini baada ya hapo atatake break from social media ili watu wa misi atakapokuja kufanya kitu kingine kichukuliwe kwa ukubwa, na hiyo ndio strategy ambayo ameamua kutumia yeye kuendelea kutrendi na kuzungumziwa na watu. Ni mengi sana amefunguka Tanasha Donna Oketch. Hayo ni machache tu kati ya mengi. Nikusihi mtazamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Like, comment, share pia ili wenzio pia waweze kuenjoy. Let's say ndo langu jina na sign out, tukutane wakati.